Hiyo issue ilianzia wapi? Mbagala. Wezi mimi Mbagala pale. Nikamchukua hiyo manzi. Wa ajabu. Kwanza nikashindwa kujua imekuwaje. Nikasubiri naamka naona fau. Ah, acha sasa. Hiyo lazima nimegonga sita hamna kitu.
Wewe mwanangu umetisha sana bwana.
Ah, tenge noma.
Leo umeyakanyaga.
Watu pale wa ajabu. Kwanza hiyo pisi yenyewe kwanza ukicheki. Yaani uchuka kuna kokoto.
Mambo uliyakanyaga sana kwa mjua. Na kwa nini uingie pale au ulikuwa uelewi?
Hamna singomu ilipasuka na kuanguka. Ndio nani? Mbona kama kwangu. Mimi nilikuwa na gari.
Eh?
DTU. Mimi nilikuwa na hela maana nilikuwa na nyumba nimeuza, gari nimeuza. Nikanunua kuna bike nianze kwa maana na nianze upya yani.
Ajabu vipi kwenye bodaboda tena?
Unashangaa boda boda. Yaani mimi mambo yangu yameharibika yote. Hata kipindi tumeachana mimi na wewe hakuna kitu ambacho kimeenda kwa vizuri tena. Nimeuza gari, nimeuza nyumba. Acha bwana, sio maisha haya. Acha mchezo sasa. Mimi nimemwona huyu Michael nikasema, "Hii mbona DDU gari yangu hii?" Nikawa naambia washikaji pale, gari langu hili. Mara kucheki ni Michael. Yaani
Yule ameniuzia gari. Michael, hii gari ndo amekuzia Rajabu? Eh, ndo aliniuzia gari. Mimi bwana nimemuuzia nyumba huyu, nimemuuzia hata miezi miwili haijaisha. Nashangaa leo namuona tena kwenye kijiwe cha bodaboda.
nilikuwa na maisha mazuri sana, lakini ghafla tu mambo yameharibika, yameharibika, yameharibika.
Baada ya kufanya biashara pale tumeongozana wakati unanisindikiza. Kuna baadhi ya mazungumzo yani tunatembea unaongea mwenyewe. Kwa tena leo wewe unanionyesha unaongea Rajabu huko kwenye bodaboda. Hii vipi?
Sasa hata kichwa changu haiko sawa, siko sawa kabisa. Kwa pengine mnaelekea hapa. At least nipate kuongea na nyinyi. Usiniache bwana wewe vipi? Ah, okay. Basi mimi niwashe bike. Tukutane hapo tuongee bana. Au sio? Basi poa, sio niwashe bike.